Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli, na kama kawaida Mwijaku bwana amekuja kumkandia tena DIAMOND. Kama unavyojua kwamba sasa hivi DIAMOND Platnumz bwana, baada ya kumuona pale kwenda kumpokea msanii kutoka Marekani anayekwenda kwa jina la TREYSONGZ, ni kwamba DIAMOND bwana tumemuona pia akiwa ameenda kumsupport TREYSONGZ wakati ana perform pale katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam Kijitonyama. Lakini pia urafiki wa DIAMOND na TREYSONGZ haujaanzia leo wala jana. Ni kwamba hawa wawili bwana tulishawahi kuwaona tokea Marekani, na DIAMOND of course alikuwa ameshafanya kazi na TREYSONGZ, na kazi hiyo bwana tayari imeshakuwa released, na hata siku ile alivyoenda pale Kijitonyama pale ni kwamba DIAMOND na TREYSONGZ waliperform wimbo wao mpya kabisa. Tulikuletea hiyo taarifa hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo obviously utakuwa unajua nini ambacho kili happen. Sasa hivi karibuni ni kwamba DIAMOND ameonekana akiwa yuko ZANZIBAR, ameenda ZANZIBAR na TREYSONGZ kwa ajili ya kwenda kushuti music video ya nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Champion, nyimbo ambayo DIAMOND anataka kuitoa akiwa ameshirikiana na TREYSONGZ. Kwa hiyo bwana ameenda zao ZANZIBAR kwa ajili ya kwenda kushuti music video. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba of course soko la kimataifa DIAMOND anaendelea kulipambania taratibu kabisa, once upon a time, yani mdogo mdogo DIAMOND bwana anapambania soko la kimataifa. Bwana tumemwona akiwa yuko na Trigger TREYSONGZ huko ZANZIBAR kwenda kushuti. Lakini pia vile vile at the same time moja kati ya story ambazo zimemake headline bwana huko mtandaoni ni kwamba baada ya DIAMOND kuonekana huko, MWIJAKU anaendelea zake na vijembe kama kawaida. Na hivi karibuni bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram MWIJAKU bwana ameendelea kudondosha madongo kwenda kwa DIAMOND Platnumz wakati DIAMOND anaendelea na harakati za kupeleka game kimataifa. Hapa bwana ni kwamba MWIJAKU ameandika kwamba bwana mpumbavu Mwambino kageuka kuwa dereva wa Twende Hapo, yani ile tukio la DIAMOND kwenda kumpokea TREYSONGZ bwana, huku yeye MWIJAKU anasema kwamba amekuwa ni dereva wa TREYSONGZ, yani kama vile Uber. Kwa bwana MWIJAKU ameonyesha kuchukizwa na namna ambavyo DIAMOND Platnumz alivyoenda kumpokea msanii TREYSONGZ na mpaka sasa hivi kuonekana akiwa yuko naye huko ZANZIBAR akiwa anamtembeza. MWIJAKU amechukizwa na tukio hilo akimsema vibaya DIAMOND, lakini tunafahamu kwamba ameenda kule kushuti, lakini MWIJAKU kama kawaida amekuwa akimkalia kooni DIAMOND Platnumz. MWIJAKU bwana ameeleza kwamba kwa kitendo hicho DIAMOND Platnumz ameonekana kama vile ameshusha thamani yake. Akaendelea hapa MWIJAKU kusema kwamba unaenda kupokea wageni airport na kuwapeleka mahotelini na mpaka ZANZIBAR. Wewe huwezi kumuona Davido au MWIJAKU anafanya upumbavu huo, eti umelipwa na kabenki mtaani huko. How to value yourself. MWIJAKU anasema hivyo kwamba DIAMOND anatakiwa awe anajithamini yeye mwenyewe. Kwa hiyo bwana, kitendo cha DIAMOND kumpeleka kuonekana na TREYSONGZ huko katika baadhi ya maeneo, upande wa pili huku bwana MWIJAKU anazidi kumpa vijembe. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi kweli kweli. DIAMOND Platnumz anazidi kumeke headline huko mitandaoni, kama unavyoelewa kwamba DIAMOND bwana hakunaga jambo dogo ukizungumzia familia au watu wanaomzunguka DIAMOND Platnumz. Hususan hivi karibuni kama unavyoelewa kwamba DIAMOND Platnumz bwana amepata mtoto wa kike. Bwana huyu ni mtoto wake mwingine tena wa kike ambaye huyu bwana amejifungua mwanadada Zuchu. Kama unavyojua kwamba Zuchu alikuwa ameficha ujauzito wake kwa muda mrefu, lakini finally ameamua aweke vitu bayana na kila kitu sasa hivi kimeeleweka kwamba Zuchu ni mjamzito na tayari ameshajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz mwenyewe aliweka bayana kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye vilimfurahisha ni kitendo cha kugundua kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike, kwani DIAMOND anapenda sana kuwa na mtoto wa kike karibu. Unajua kwamba watoto wa kike wanapendwa sana na baba zao, kwa hiyo DIAMOND anapenda sana watoto wake wa kike, na hili swala tumeliona hata kwa Tiffah. Ukizungumzia watoto ambao DIAMOND anawapenda kweli kweli, basi Tiffah ni namba moja, na sio kwa sababu eti ni first born, hapana. Tunajua kwamba last born huwaga ndo anapendwa zaidi, lakini Tiffah anapendwa kutokana na kwamba ndo alikuwa mtoto pekee wa kike wa DIAMOND Platnumz. Kwani DIAMOND Platnumz bwana ana watoto takriban watatu wa kiume na mmoja wa kike ambao ndo Tiffah. Sasa basi, changamoto ambayo DIAMOND alikuwa anaipitia aliamua kuifungu Kufunguka mbele za watu siku ambayo Zuchu anafanya baby shower pale jijini Dar es Salaam Mbezi Beach nyumbani kwake, na akaweka bayana kwamba moja kati ya nyakati ambazo alikuwa zinampa wakati mgumu ni issue ya kufahamu kwamba Tiffah bwana ni mtoto wake of course, lakini yuko mbali South Africa. Akitaka kumuona bwana lazima awabuku flight, yeye aende au wao waje. Kwa hivyo basi kutokana na sababu hizo zilipelekea Diamond akawa anapitia wakati mgumu, lakini finally anadai kwamba sasa hivi bwana tayari ameshapata tena binti mwingine hapa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho kimemfurahisha, amekuwa na furaha to the maximum. Kwa hivyo basi ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyofurahi. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba tumeona kwamba mtoto wa Diamond ametunzwa pesa nyingi sana bwana, takriban zaidi ya milioni 400 baada tu ya kuzaliwa. Watu ambao walikuwa wamejitokeza pale hospitali kwenda kumtembelea Zuchu kumpa pongezi pamoja na Diamond, kila mtu ambaye alikuwa anaenda bwana lazima aende na kibunda. Hivyo basi Diamond bwana alipokea zaidi ya milioni 400 baada tu ya Zuchu kujifungua. Lakini ukiachana na hayo yote sasa hivi bwana kuna mambo mengine mengi sana of course, kama ulivyosikia hapo awali yamekuwa yakifunguka, na sio hayo tu, yani mambo yamekuwa yakiibuka, lakini ni mengi zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana ni kwamba tayari bwana sasa hivi kuna plani nyingi kubwa kuhusiana na mtoto wa Diamond, kuhusiana na maisha ya Diamond kwa ujumla. Bwana watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini siri zinaanza kufunguka taratibu kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya mtoto huyo, kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya Zuchu, kwa sababu tunajua kwamba Zuchu ukiachana kwamba ni mke wa Diamond, lakini pia ni msanii, ni mfanyabiashara huyu Zuchu bwana, ni entrepreneur. Tunajua kwamba ana brand yake ya t-shirt na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba mtoto wa Diamond mwingine ambaye naye pia ameibua mijadala mizito, huyo Nasibu, huyo anayefahamika kwa jina la Dylan au Abduli ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, bado kwa upande wake bado ni kitendawili, kwani Diamond bwana haonyeshi ukaribu na yeye hata kidogo, jambo ambalo linawatia imani, linawasononesha watu wengi huko mitandaoni. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, watu wakiwa na compare lifestyle ambayo anaishi huyu mtoto ambaye anaitwa Dylan wa Hamisa Mobetto na Diamond ukilinganisha na watoto wengine, na sasa hivi ukizingatia kwamba ameongezeka tena mtoto mwingine wa tano, wadau wanakuambia kwamba yule Dylan bwana, swala la kujua kwamba yuko na baba asahau. Maana wadau wanakuambia kwamba hata Tiffah mwenyewe pia utawala wake tayari umeshakwisha, kwani Diamond ameshapata tena binti mwingine. Kwa hiyo zile mambo za kupendelewa Tiffah akiwa kama binti pekee wa Diamond zinakuwa zimeishia hapo. Sasa je, kwa upande wa Dylan tayari Diamond atakuwa na mtoto mwingine wa kike hapa hapa Bongo ambaye anapata access muda wote kuwa naye. Je, itakuwaje? Kwa hiyo mijadala bwana inazidi kuongezeka huku watu wengi sana wakiwa wanajiuliza kwamba bwana kuna siri gani tena nyingine ambayo imeibuka kupelekea mpaka Dylan hapati nafasi ya kuwa na baba, maana sasa hivi napo pia tunaona drama zinazidi.